Kama ni mara ya kwanza kufika au kuwepo katika channel hii ya Chris Mauki, naomba nikukaribishe sana. Wewe ni rafiki wa muhimu sana. You are very warmly welcome at this platform. Asante sana kwa wale wengi ambao wamechangia kusubscribe na mkawezesha sisi kama familia kupewa award ya silver plaque ambayo tulipewa na YouTube na barua nzuri ya kutupongeza. Sasa tuko kwenye mbio za kuendelea kuwakaribisha wanafamilia wengine wafike milioni 1 ili tuweze kucelebrate vingine. Mimi na wewe, we are one at this. Kwa sababu wote kiu yetu ni kujifunza. Unatamani kujifunza mambo yanayohusu familia, malezi, ndoa, mahusiano pamoja na maendeleo binafsi, you are at the very right home. Uko katika nyumba au familia very relevant, muhimu sana katika kujibu majibu yako. Nafahamu unasikiliza Kiswahili na uko Tanzania au Marekani au UK au Luxembourg au Ujerumani au Uarabuni au kokote kule. Wewe ni rafiki yangu na mimi ni Chris Mauki, ni rafiki yako pia. Karibu tujenge maisha ili tuyafurahie maisha na kuyaona maisha katika mwanga ulio bora. Mbinu 5 za kuongeza thamani kwenye maisha yako. I want to give you 5 tactics or techniques to add value in your life. Mbinu 5 za kukusaidia kuongeza value, kuongeza thamani kwenye maisha yako. Mbinu ya kwanza, jitahidi kujitia moyo. Jitahidi kuhamasika mwenyewe. Jitahidi kujihamasisha mwenyewe. Tunaita self motivation. Mara nyingi sana kwenye maisha self motivation hizi zinaweza zikatokea maeneo mbalimbali. Unaweza ukawatiwa motisha au ukatiwa hamasa kutoka nje au vitu vya kutoka nje, tunaita extrinsic motivation kitaalam. Au unaweza ukapata hamasa kutoka ndani yako wewe mwenyewe, tunaita intrinsic motivation kitaalam. Sasa mara nyingi ulimwengu na watu wengi wa kutuvunja moyo na kutokututia hamasa huko nje. Sasa ukitegemea kutiwa hamasa na kuhamasishwa na vitu vya nje au vitu vya nje ya wewe, utafeli mara nyingi kwenye maisha. Jitahidi kujitengenezea tabia ya kujitia hamasa wewe mwenyewe, ya kuhamasishwa na malengo yako ya maisha, ya kuhamasishwa na ndoto zako za maisha, ya kuhamasishwa na vile vitu ulivyovifanya wewe mwenyewe, ya kuhamasishwa na nafsi yako na moyo wako na kiu yako mwenyewe. Intrinsic motivation, utaweza kuongeza value au thamani katika maisha yako. And I promise you, you will be better than you are now. Jambo la pili au mbinu ya pili, ni vizuri sana ujifunze kumudu mabadiliko. Learn to manage change in your life. Mabadiliko hayana budi kuja katika maisha. Ukwepe, ukimbie, uyakatae, uyalaani, they will always come to your life. Kuna nyakati katika maisha yako ulikuwa huna mtoto, utapata mtoto, ni mabadiliko. Kuna nyakati katika maisha yako ulikuwa uko mwenyewe single, utapata mpenzi, ni mabadiliko. Kuna nyakati ulikuwa katika maisha yako uko unafurahi mapenzi, ghafla mtaachana na mpenzi wako, na hiyo nayo ni mabadiliko. Kuna wakati unaipenda ndoa yako, kinatokea kitu ghafla bin vu, talaka inatokea, hayo ni mabadiliko. Kuna wakati utakuwa kwenye kazi na ajira, ghafla unashangaa watu wanapunguzwa na wewe uko kwenye listi. Kuna nyakati utatokea unaipenda kazi yako, lakini miaka inakimbilia 58, 59, 60, 60, unatakiwa kustaafu. Kustaafu vile vile ni mabadiliko. Kuna nyakati itatokea mzazi wako ataumwa, atakaa hospitali, atalazwa, mtaendelea kuuguza muda mrefu. Hayo pia ni mabadiliko. Huwezi kukwepa mabadiliko. Jifunze kuyamudu mabadiliko. Jifunze kuyatazama katika mtazamo chanya. Jifunze kuyaangalia kama changamoto na sio kama tatizo, problem katika maisha yako. Itakusaidia kuongeza thamani katika maisha yako na utakuwa mtu bora kuliko mtu uliye sasa hivi. Mbinu ya tatu, vunja na uvuke mipaka yako. Break and go beyond. Learn this. Break and go beyond. Jifunze kuvunja na kuvuka mipaka yako. Mipaka yako ni mingi sana. Mipaka yako ya ujuzi, mipaka yako ya exposure, mipaka yako ya uelewa, mipaka yako ya skills. Una mipaka mingi sana. You have a lot of limitations kwenye maisha yako. Limitation nyingine zimetokana kutokana na level yako ya shule. Level yako ya shule. Ulienda shule lakini kidogo. Au level yako inawezekana ni kujiongeza. Imekushinda. Yamkini level yako ni skills. Watu wanajua vitu vingi kuliko wewe.
Mbinu zile za kufanya vitu. Sasa jifunze kwenda zaidi, jifunze kusoma kitabu, jinunue kitabu zaidi ya ulichosoma shuleni, jifunze. Uliza watu vitu, jichanganye na watu, fahamu watu wanafanya vipi kwenye maisha. Nenda zaidi na comfort zone yako ya uelewa na kujifunza ili uongeze value katika maisha yako. Mbinu ya nne, chunga sana unavyojisemea. Watch out your self talk. Self talk ni zile maneno binafsi tunajisemea wenyewe. Mimi kwetu huwa hatuolewi, mimi kwetu huwa hatukai kwenye ndoa, sisi kwetu wengi wetu huwa hawapati degree, yani kwetu kusoma mwisho darasa 7, yani sisi kwetu nafahamu hata tukiolewa wengi hatupatagi watoto, shangazi zangu hajapata watoto, mama wadogo zangu hajapata watoto. Alafu nafahamu sisi kwetu wengi huwa wanarukwaga na akili, yani wakifika tu umri fulani wanarukwa na akili. Alafu sisi kwetu kupata gari, yani wachache sana wana gari, wana magari. Alafu kwetu sisi kupata furaha kwenye ndoa ni ngumu sana. Hata wazazi wangu hawakuwa na furaha kwenye ndoa. Let me tell you, tunakuruhusu kuathiriwa na past yako mpaka wakati ambao ulikuwa hujui basi. Lakini ukishagundua kwamba hichi kinachoendelea kwenye maisha yangu ni kwa sababu ya past yangu, that is the end and that should be the end. Unatakiwa ufanye mkakati wa kuhakikisha wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kuwa tofauti na vile ambavyo unafikiri. Wengine wetu tunatuona tulivyo hivi, tume break history za familia zetu, za tunakotoka, za tulikozaliwa, za koo zetu, kwa sababu kuna vitu vingine vingi ambavyo sisi ndio wa kwanza kabisa. There is nobody. Hakuna. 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 Kwa nini? Hatukuamua kuwa influence na past zetu. Hatukuamua kufanya past zetu ziwe kisentensi na kimdomo cha kutuambia unajua mimi, unajua kwetu, unajua mimi. Hapana. Watch out. Nakwambia hivi, ni bora maneno watu wanayokuambia wewe yatakuathiri, lakini sio kikubwa kama maneno unayojiambia wewe mwenyewe. Naomba nirudie. Maneno watu wanayokuambia yatakuathiri, lakini sio kikubwa kama yale maneno unayojiambia wewe mwenyewe. Kuwa makini sana na hayo maneno. Na jambo la tano litakalokusaidia au mbinu ya tano itakayokusaidia kuongeza thamani katika maisha yako ni badili fikra zako. Work on your mindset. Work on your mindset. Mitazamo yako, misimamo yako, namna unavyoangalia mambo, namna unavyoona mambo, namna unavyoyaeleza mambo katika perceptions zako, attitude yako. Kuwa makini sana. Kwa nini? Kwa sababu 90% ya mambo katika maisha haya yanategemea na mtazamo wako na mindset yako na attitude yako. 10% tu ndio reality. So kama unaweza kumanage namna unavyotazama mambo na kuyachukulia mambo, I'm telling you my friend, utaweza kubadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa sana. Utaweza kuongeza value na thamani katika maisha yako katika kiasi kikubwa sana. Kuwa makini sana na namna unavyoyatazama mambo na kuyaona mambo. Haijalishi watu wengine wanaongelea nini, wewe unaonaje? Haijalishi watu wengine wana comment nini kuhusu COVID baada ya kuja maisha yamebadilika. I don't care. Wewe unaongea nini? Watu wanauana, watu wanakufa, kwa hiyo maisha wewe unasema nini? Wewe unaona nini? Wewe unatazama nini? What are you saying? Hiyo ndio inamata sana katika maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki. Asante kwa kusaidia kuwa tayari kujifunza na kubadilika. God bless you so much.